Nakumbuka moja miongoni mwa wanafalsafa tulionao nchini Tanzania, hasa katika tasnia ya muziki, japo wengi wanashindwa kukubaliana na ukweli, huenda kwa sababu ya hofu, uoga na mambo mengine kadha wa kadha. Aliwahi kusema kwamba samaki mmoja akioza tunamtoa kisha tunamtupa. Alizungumza hii akinukuu pia moja kati ya mistari ambayo aliandika Mchizi Mox zamani. Hapa namaanisha Fandesele katika moja ya wimbo wake unaitwa Heshima, alisema alichosema Mchizi Mox ndicho ninachokisema hapa. Samaki mmoja akioza unamtoa kisha unamtupa. Heshima inazidi kuwepo, baba atabaki baba na mtoto atabaki mtoto, ila mtoto naye akikua baadaye atamuita baba, lakini baba kamwe hawezi kurudia tena utoto. Ndio maana Yesu ni Mungu, lakini Mungu sio Yesu. Anasema Mungu yuko mmoja tu. Anasema Yesu ni mwana Mungu aliyekuja kueneza Ukristo tu. Aliishi miongoni mwetu na alizaliwa na mtu. Lakini Mungu wa mbinguni hajawahi kuishi na watu, na mistari mingi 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 sana hivyo. Lakini content kubwa ama concept kubwa ninayotaka kuizungumza hapa ni kwamba katika maisha yoyote yale baba atabaki kuwa baba. Haijalishi kipato chake, haijalishi amekuudhi kiasi gani, haijalishi ni nini kimetokea kati yenu. Kinachoendelea kati ya Cheed, Harmonize na Killy ni kitu ambacho nadhani kinaenda kutupa tafsiri sasa kwamba hawa ndugu hawako vizuri. Nilikuwa nachelea sana kuja kulizungumza hili neno, nilikuwa nachelea kuja kutamka hiki kitu kwa sababu nilihisi hawa madogo wameondoka pale kwa amani na kitu kaa hicho, lakini pia jamaa yao ambaye ni Harmonize nikajua pia naye ameachana nao kwa amani, yani into peaceful way. Lakini kwa hiki kinachoendelea sasa inaonyesha dhahiri kwamba hawakuachana vema, hawakuachana vizuri. Siku chache zilizopita wengi tuliona moja kati ya posti ambayo aliweka mwanadada mmoja maarufu sana mitandaoni anaitwa Diva the Boss, akijaribu kutueleza kile kilichokuwa kimejitokeza kati ya Konde Gang pamoja na Cheed na Cheed pamoja na bwana Killy kuondoka pale. Aliweka vitu vingi sana by the way ambavyo alikuwa ameshare na sisi, lakini moja kati ya kitu kikubwa alichokuwa amekiweka, alieleza kwamba hapendi umbea lakini ngoja andike. Aliandika hivi, nakumbuka aliandika katika posti yake aka screenshot alafu akatumia. Ni siku moja imepita. Alisema ngoja ni posti umbea kidogo jamani. Killy na Cheed nasikia walitaka kuondoka wenyewe, walichoka eti maana hawana walichokuwa wanasaidiwa. Nasikia wakawa wanataka waandaliwe party ya kuaga, wakakataa. Naona bora tu mwaya watoto wa watu wapambane kivyao, maana wana kila ujuzi. Yani. Nashauri kama unafungua record label na unahisi huwezi kusimamia wasanii, jisimamie mwenyewe kwanza, maana we need to see mtu ana mafanikio. Kama hana ya kazi gani sasa? Hongereni sana kama wasanii, wanawatakia kila la kheri. Na akasindikiza na caption ndefu kabisa, akasema za ndani kabisa. Anasema you all know I'm straight shorter, nisingeogopa matusi wala anything, ila kazi hii ngumu sana ya kublog hasa burudani. And I don't do bias, sitaki kutake side. I'm the real and as usual. Sijawasiliana nao kitambo sana sababu I don't do music anymore, wala zile harakati sizitaki. I did my part back then with open heart. Tenda wema nenda zako. Now I'm happy, so fine, I just doing me. Anasema ila ilikuwa shida maskini, bora ya Rabi wajisimamie. Ni hivi, tetesi ni hizi. Kiroho safi, kila la kheri. I only use my social media to support good music bwana, na kuposti trends na matangazo na mambo yangu mwenyewe. Ila kiukweli hii imenipa sababu nilikuwa natafuta ukweli halisi. Nitakuwa nawapostia vitu adimu kuanzia sasa, au sio? Ngoja niwe full journalist, maana nimesomea mjue. Nje ya ushauri wa mahaba, mie ni investigative journalist.
by profession. Nasoma comments za waja wenye makasiriko, wenye furaha na wenye viribatumbo. Aliandika hivyo akamaliza. Of course kulikuwa na comments kibao za matusi pale chini ambazo zilipita na wengi walizungumza hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia viliwekwa wazi ni kwa kiasi gani yeye analifahamu hilo swala na ni kwa namna gani analizungumzia. Lakini sambamba na hicho hicho alichokuwa amekiweka Diva, inasemekana kwamba miongoni mwa watu ambao kiuhalisia walichangia Cheed na Killy kuondoka Kings Music pia alikuwa ni Diva the Boss. Huu ni ukweli ambao alikuja kutupa juzi kati hapa bwana AT kwenye moja ya interview aliyofanya na moja kati ya kituo hapa nchini Tanzania. Lakini nikaenda kujiridhisha zaidi ili kujua kwamba je, ni kweli kuna utofauti kati ya Cheed, Killy na Harmonize. Ni kwenda katika peji zao. Ukipita katika peji za Cheed, amefuta posti zote ambazo alikuwa ameshare ama amepost akiwa Konde Music Worldwide. Ukienda kwa Killy kafanya vivyo hivyo, naye kafuta kila kitu kinachohusiana na Konde Music Worldwide. Na kwa bahati mbaya zaidi ameenda amemunfollow na Harmonize. Cheed kamunfollow Harmonize, Killy kamunfollow Harmonize. Sasa hii ndio inakuja kutupa ukakasi na huenda ikaja kutuhakikishia kwamba hakuna mazingira mazuri ya kuachana kati ya ndugu hawa. Nikimaanisha Cheed, Harmonize na Killy. Huenda kuachana kwao hakukuwa into peaceful way, kwa sababu ingekuwa na amani haya yote yasingejitokeza. Maana tumeona kushtakiana, kupelekana BASATA na mambo kadha wa kadha, huku pia wakitishia kwamba kama yale mahitaji ya msingi na muhimu ambayo wao wanahitaji hayatotekelezwa, basi kuna uwezekano mkubwa zaidi wakafuata hatua zinazohitajika ama hatua zinazotakikana, hatua za mbele zaidi, kwamba kama BASATA hawatopata suluhisho ama hawatopata nafasi ya kusikilizwa ama utatuzi wa tatizo lao, basi wanaweza kachukua the next step ambayo inaweza ikawa ni mahakama au jambo lolote ambalo anasema wao kote huko wanachohitaji ni barua ya uthibitisho kwamba si wanachama wa Konde Gang tena, jambo ambalo kiuhalisia linakuja kuleta mkanganyiko na maswali mengi sana kwamba huenda kweli hakuna amani kati ya vijana hawa pamoja na management yao ya zamani. Basically, binafsi nadhani hii haina maana sana kwenye muziki, japo hatujui wamepitia mambo gani, hatufahamu ni vitu gani hasa walivyokuwa wakivipitia. Huenda walichoshwa na walivyovipitia, huenda waliumizwa na mambo waliyoyapitia, lakini hakuna sababu yoyote, hakuna sababu ya namna nyingine yoyote ile ambayo inaweza ikawafanya watu kama hawa waendelee kuwa na uadui. Si kitu kizuri sana kuwa na uadui ukizingatia wote wapo katika tasnia yao, wote wapo katika game moja, na wengine wakaanza kufika mbali zaidi kwamba huenda Harmonize hakupenda au wapate nafasi kwa sababu ana vipaji kuliko yeye, kitu ambacho ni totally nonsense. Bora hata wanaozungumzia kwamba budget sometimes management haikuwa na pesa, naweza nikawaelewa, lakini kila mmoja amekuwa na maoni yake, ila kutokana na hiki nilichokipata sasa naweza nikaamini kwamba hakuna usalama, hakuna ile amani kati yao. Wewe unahisi nini? Acha comment yako hapo nami nitaijibu. Hatua TV with you everywhere.